Msanii na mchekeshaji maarufu kutoka nchini Kenya Bwana Eric Omondi amekiri wazi kuwa mziki wa bongo ni mkubwa sana ukilinganisha na ule mziki kutoka nchini Kenya. Mchekeshaji huyo bwana amewataja wasanii kama Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny pamoja na Marioo akiwa na wimbo wake wa Hakuna Matata kuwa ni wasanii bora sana na ni wasanii ambao wanafanya vyema sana Afrika Mashariki lakini na Afrika kwa ujumla, huku akiongeza kuwa wasanii kutoka nchini Kenya bwana kuwa wakiimba nyimbo kama utani, yani bila kuangalia ushindani wa soko la kimziki linataka nini, na wao wanaimba mziki ili mradi tu bila kufuata protokoli za mziki bwana. Lakini pia mchekeshaji huyo Bwana Eric Omondi yeye ameeleza kuwa bifu la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, yani kuwa wanagombana mara kwa mara bwana. Ukiona Diamond Platnumz na Zuchu wanagombana, basi wewe kaa mbali, kwa sababu bwana yeye watagombana leo tena asubuhi wanapatana. Kwa hiyo wewe ambao unashabikia utaonekana ni mnafiki. Kwa upande mwingine Bwana Eric Omondi ameeleza kuwa vijana wa Kenya wamekuwa wakijikita sana katika kupinga na kulaumu sana uongozi wa Kenya kwa sababu uongozi wa Kenya umekuwa hauna maslahi kwa vijana, hasa wale wanajituma katika kutafuta maendeleo. Hivyo bwana anasema kuwa vijana wa Kenya wao wanatakiwa kupambana kwa hali na mali ili kuingia katika uongozi, kuziba matundu yaliyoko wazi. Bwana amesema kuwa na yeye mwenyewe yupo kwenye mpango wa kuwania uongozi, lakini sio yeye tu. Anasema kuwa vijana wote wataopata nafasi kwenye uongozi nchini Kenya basi wahakikishe wanafanya kazi iliyo kazi kweli kweli, yani kazini kwao kuwe kuna kazi kweli kweli.